Karibuni tena tutafakari pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio ambapo tafakari yetu inasema Kristo atakuja tena au Yesu atakuja tena. Ujumbe wetu wa leo unasema Bikira Maria alituletea mkombozi, lakini wengine wanainyima dunia wakombozi. Ukihudhuria sherehe mbalimbali za harusi, huwezi kukosa kusikia wimbo unaosema mama huyo, na huyo si mwingine isipokuwa ni mama mzaa chema. Sasa swali ni kwa nini mama mzaa chema aimbiwe wakati ni binti ndiye anayeolewa? Mama mzaa chema ndiye anayepewa nderemo na vigelegele, kwa sababu bila ya huyo mama, huyo binti asingezaliwa, akalelewa vyema mpaka akafikia hatua ile ya kuolewa. Hakika ni nani kama mama? Siku chache zijazo dunia itaadhimisha kumbukumbu la kuzaliwa Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ni muhimu sana kutambua kuwa kabla Yesu hajazaliwa, kuna mwanamke aliyepewa jukumu la kumzaa, na huyu si mwingine isipokuwa mwanamwali bikira aliyeitwa Mariamu. Tunampenda na kumheshimu sana huyu mama kwa sababu ya utayari wake aliokuwa nao wa kukubali kutuletea Mwokozi. Bila ya yeye, Noeli isingekuwepo. Baada ya kupashwa habari kuwa atamzaa mwana kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Mariamu hakupinga mpango wa Mungu. Alisema kwa ujasiri, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Mariamu hakulazimishwa kumzaa Yesu. Alikuwa na uhuru kamili wa kukubali au kukataa mpango wa Mungu, lakini hakukataa. Jaribu kuwaza yale mambo ambayo Bikira Maria angeliweza kuyafanya. Jaribu kumtazama kwa kumlinganisha na sisi. Ni mara ngapi tumekataa kuitikia sauti ya wito wa Mungu na kushindwa kutimiza yale yaliyowekwa kwetu sawa na mpango wa Mungu? Tumekwama kwa kiasi gani kuwa waaminifu katika nafasi zetu? Tuchukue kwa mfano, Bikira Maria alikuwa na uwezo wa kuitoa mimba aliyokuwa nayo, lakini hakufanya hivyo. Sasa tujiulize, ni mimba ngapi tunazozitoa au tunazoziua leo hii? Tena kwa sababu za ajabu ajabu, eti kuondoa aibu na fedheha, kutunza nafasi zetu na heshima zetu kwa kukwepa gharama na vitu kama hivyo. Lakini yeye Bikira Maria hakufikiri na hakujali kwamba alikuwa na umri mdogo, alikuwa hajamjua mwanaume, alikuwa na matarajio ya kuolewa akiwa bikira. Ndugu zake na jamii ingemtazamaje? Tena wakati huo angeweza kuuawa. Lakini hakufikiri wala kujali fedheha wala aibu ambayo angeipata katika jamii iliyojali sana msichana kubaki bikira hata pale atakapoolewa au mpaka atakapoolewa. Alichosema ni kuwa na iwe kama ulivyonena. Je, sisi tunafanya hivyo? Sisi tunapopata habari kuwa tumebarikiwa kupata mimba au kumpa mtu mimba nje ya mahusiano rasmi, tunafanyaje? Tunahangaika kuificha, kuikataa, kulaumiana, kutukanana na kufanya maamuzi ya kuitolea mbali. Tena wakati mwingine tunamuhusisha Mungu kwamba atatuhurumia mbele kwa mbele, kwa hiyo tutaitoa tu. Matokeo yake tunainyima dunia watu ambao wangekuwa wakombozi. Kwa mfano, madaktari wa kuwakomboa wagonjwa katika maradhi yao, matajiri wa kuwakomboa watu katika umaskini, walinzi wazuri wa kuwapa watu amani, walimu mahiri wa kuwakomboa wengi kutokana na ujinga na kadhalika. Mama Maria yeye aliipatia dunia mkombozi. Alimbeba Mungu tumboni mwake miezi 9, alipata taabu ya kumzalia ugenini, lakini hilo halikumnyima nafasi ya kumpenda na kumtunza mtoto Yesu. Alimzaa Mungu na hapajatokea mwingine wa namna yake. Luka sura ya 1 mstari wa 31. Alimlisha Mungu, alimpangusa, alimpatia ulinzi madhubuti, alimtunza, aliandamana naye kila mahali, hata katika safari ya mateso, kifo na ufufuko wake. Mtunzi mmoja wa nyimbo za dini aliwahi kutunga wimbo kumhoji Mama Bikira Maria hivi: hivi Maria, ulijua siku moja mtoto wako atatembea juu ya maji? Hivi ulijua kuwa mtoto wako atawaokoa watoto wetu wa kike na wa kiume? Hivi ulijua mtoto wako atatuliza dhoruba kwa mikono yake? Unapombusu, ulijua unabusu uso wa Mungu? Na kadhalika. Hivi sisi nasi tunajua kuwa watoto tunaowazaa na kuwatunza au kuwalea, tunalea watu wa namna gani? Ni nani mzazi anayejua kuwa mtoto aliyemzaa atakuwa rais? Lakini marais ni watoto wa watu au mawaziri. Ni nani alijua kwamba mtoto wake atakuwa daktari atakayewaponya watu na magonjwa yao? Au ni nani aliwahi kujua kwamba mtoto wake atakayemzaa atakuwa mgunduzi wa jambo fulani au kiongozi wa kiroho, mtu mashuhuri au tajiri, mtu mwema sana na kadhalika? Hivi kabla ya kuiua mimba tunawaza hayo kwamba mtoto tunayetaka kumuua, kwamba huyo ndiye angekutoa katika shida, taabu na mateso, ndiye angekuja kuwa faraja yako. Tunajifunza nini kwa yule mama aliyemzaa Musa, aliyejitoa mhanga na kumweka mtoto katika mazingira ya kuokotwa na kutunzwa na mwingine, na mwisho mtoto yule akaishia kuwakomboa Waisraeli kutoka Misri? Badala ya kuiua mimba, kwa nini basi usimzae mtoto ukamweka mahali ili anayetaka mtoto akamwokota kama Musa alivyookotwa? Na wewe unayetetea maslahi yako au nafasi yako, kwa nini badala ya kumlazimisha binti amuue mkombozi usimsaidie akamzaa, ukaikubali aibu yako, lakini dunia ikafaidi? Utaona Bikira Maria hakuringa na mwanaye, lakini sisi tukiwa na mtoto mwenye kao mashuhuri kidogo tu utasikia tukitamba, kidume changu hicho, mrembo wangu huyo. Bikira Maria hakumzuia Yesu kuanza huduma yake. Alikuwa na uwezo wa kumkataza na Yesu angemsikiliza.
Tukumbuke alivyofanya Yesu atende miujiza katika harusi ya Kana kabla ya wakati wake, kama tunavyosoma katika Yohana sura ya 2 mstari wa 4. Ingekuwa ni akina sisi wa leo hii, dunia ingelitutambua si kwa majivuno na maringo hayo na kudai tupigiwe magoti kwanza kabla mtu hajamuona. Mama Bikira Maria alibaki nyuma ya pazia daima. Hakika kama sio Bikira Maria, Noeli isingelikuwepo. Tumsifu Yesu Kristu na Bikira Maria.